Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na sasa hii imekuwaje hii? Naona yule rafiki wa Wazazi Boss Lady yule Sheila amekuja kwa Tanasha Donna Oketch.
Sheila ni mwanafamilia wa Tanasha kitambo sana. Yaani Sheila mimi
Sasa mbona alionekana pia kwa Zari wako wote nini, na watu wanadai kwamba Sheila hata ile party ya kule wapi kule Uganda, si ndio hii ambao walisema kwamba Zari aliorganize watu wakakataa kuja.
ya, Sheila Uganda. Sawa.
Ikabidi Sheila naye alikuwa ameorganize party, watu wako wengi.
Sawa. Sheila si ni kama vile mwimbaji, kama vile yani kwa nakumbuka kuna kipindi fulani alikuwa na sasa alikuwa anaimba si ni
Huyo ni TV presenter.
sawa.
Anafanya ile music show.
Okay.
Ni influencer, digital music presenter, king of the party.
Okay. Kuna sehemu moja nishaona kama vile anaimba imba akajua labda ni msanii. Lakini Sheila mimi kitambo sana naanza, yani nimeanza kumfahamu akiwa naona comments kwa Tanasha zamani sana. Yaani hata kabla ya Zari hapa, yani kumuona juzi hapa hivi. Ndio maana hata wa timu Tanasha walipoona Zari shule yake imebuma, akawa ameenda waiti akadai kwamba akahamia Zari, akabidi ahamie kwa Sheila. Sheila mimi mfahamu kwa Tanasha Donna Oketch. Kwa ni wana, ni washikaji, ni marafiki.
Sheila bwana ameonekana amekubali sana picha ambazo Tanasha Donna Oketch bwana ameweza kuziposti akiwa katika shape lake amazing kweli kweli, akiwa katika shape lake amazing kweli kweli. Na hapa naona bwana, kabla ya Sheila, Aunty Ezekiel ndo alikuwa mtu pia wa kwanza hapa amekuja na kucomment na kuweka emoji ya love, amekubali shape.
Okay. Okay. Yuko vizuri sana. Unawakimbiza hivyo. Kina Mondo wanacheki hivi, wanakuwa wanaona, mtoto anazidi kubadilika sasa hivi, anazidi kuwa moto. Hatari sana. Hatari mno kweli.
Sheila akaja akasema, anasemaje huyo? Lift hii inapiga vibao vikali sana.
Sheila Gashumba.
Sheila Gashumba. Hapa naona Tanasha alikuwa kwenye lift Sasa Sheila anasema kwamba lift hii inapiga vibao vikali sana.
Sawa. Okay.
Labda akiwa anamaanisha kwamba ndani ya hiyo lifti basi huenda hakuna picha kali sana.
Okay.
Ukipiga picha kali, ukipiga picha kwenye lift humo, picha inatoka ni bam bam. Hapa sema kwamba show them what your doctor give you.
Sio alichokupa mama. Onyeshe alichokupa dokta. Sawa.
Show them what your doctor give you. Sasa kwamba was that necessary? Hiyo ilikuwa cha muhimu sana mpaka kuja kupanga.
Ukiandika. Kweli.
Huyu hapa mwingine akaja akasema, wanaume tutafuteni pesa. Demu wako lazima awe na wowowo kama la Tanasha tu ukiwa na pesa.
Kwa ukiwa na hela lazima utamtengeneza, unaoa mwanamke au tutafute mwanamke, tutafute pesa ili uoe mwanamke ambaye ana shape kama la Donna Tanasha. Okay.
Pia ukitafuta pesa kama tayari una mwanamke unaweza kumtengeneza akawa kama Tanasha Donna.
Kutengeneza mwanamke shape mimi siwezi. Bora tu niwe hata kama ashatengeneza yeye mwenyewe kisirisiri kabla kuniambia nikaoa tu fresh, lakini kwamba hapa hela akatengeneze mwili. Hapana. Siwezi. Miaka laki, miaka ya kobe siwezi.
Kwani
Bora nipige risasi ya jichoni siwezi. Kutengeneza nikamwambia kutengeneza hapa akatengeneze mwili. Hapana. Kwa kweli Mungu anisamehe.
ili iweje?
Mungu ataendelea kupambana kuhusiana na ile swala, watu watashindwa.
Huyo sasa kwamba second slide damn. Sasa kwamba Simba anaitwa huku na Shemela. Kwa sasa kwamba shape tamu sana ise haibui. Huyu mwingine anasema kwamba kabisa sio wale wa kujitwisha mamizigo ikawashinda kubeba. Hii ni kitu simple tu.
Sawa?
Nani sasa amejitwisha mizigo?
Alafu inashinda kubeba baba kina Nicole.
Sasa kwamba kweli mumeo ana bahati sana hapa Tanasha Donna Oketch.
Sawa?
Ile kauli yake ya juzi.
Kwamba mwanaume atakayebahatika kuwa na mimi basi atakuwa na bahati sana. Popote uliko duniani atakuwa na bahati sana kwa sababu atapata kitu safi, salama salimini, shape kama lote.
Unajua kuna picha zingine hata yenyewe anapost anajua kwamba leo hapa hivi naenda leo kuzua gumzo mtandaoni, yani leo acha nikawanyoshe leo. Kwa anapost picha anajua kwamba naenda duniani huko kaguliwa na wanyama.
Sasa kwamba well, you just did baby girl. Chibu is amongst of the people you just hurt.
Nasibu ni miongoni mwa watu ambao unawaumiza kila siku.
Unawaumiza sana hizo.
Sawa?
Huyu anasema kwamba Chibu hawezi kuumia kwa sababu ana maajabu gani sasa hiyo ya kuongeza wowowo.
Shape.
Huyu anasema kwamba anasema kwamba the fact ni kwamba hawezi kutafuta mwanamke ambaye ata replace Tanasha Donna Oketch. Anasema kwamba hope hiyo itakusaidia kuelewa kwamba Diamond anaumizwa na Tanasha kwa sababu
Tanasha hawezi kupata mwanamke ku replace chance yake, lakini timu Zari pia wanasema hakuna mwanamke yote atakuja apatikane aliplace nafasi ya Zari the Boss Lady kwa Diamond. Kwa hiyo kila mtu anavutia kwake, lakini pia timu Hamisa wanasema kuna mwanamke atapata nafasi ya kureplace kwa Mondi kama kwa alivyokuwa Hamisa, wengine Wema, kila mtu anaongea kwa nafasi yake.
kwamba Chibu hawezi kukosa replacement, mtu kaongeza wowowo. Anasema kuona nataka kumwambia Chibu hawezi pata mademu amekaa poa kuliko huyu aliyeongeza wowowo.
Pesa yake inawezekana akapata zaidi ya hao, hata watatu wanne wazuri zaidi ya maelezo.
Kwa sababu kwamba tayari umeshaniumiza sana mimi aisee. Kwa sababu kwamba sei pundamilia. Huyu mwingine akaja akasema East African finest. Kwa sababu kwamba mama ni J pundamilia. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wimbo wako mpya tunaomba uitwe pundamilia.
Ipi yake This is me. Mpaka sasa tumefika mwezi wa 3 haijatoka. Shangaa mwezi wa 10 hapo. Bado nakwambia ipisha kamilika asilimia 100 mpaka sasa lakini haitoki. Tanasha
Sasa kwamba kila siku naona zebra lakini haijawahi kuniumiza. Leo nije niumie kwako.
kama kila siku anakutana nazo. Sawa?
Huyu hapa huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Tanasha Donna Oketch uliharibu sana mwili wako kwa surgery fake za Kenya. Hata za Takei ni fake. Anasema kwamba uliharibu mwili wako na surgery fake za Kenya, hata za Takei ni fake. Anasema your creator alikutengeneza wewe 100% good. Anasema kwamba huna hata hofu ya Mungu. Nashangaa sana ise. Anasema ulikuwa perfect sana, lakini sasa hivi hapana kabisa.
Umeharibikia.
Umeharibikia.
Sawa?
Haya bwana.